Unajua kuna mambo madogo tu, lakini yanamaliza fedha zako kimya kimya. Leo tutagundua hatari saba zinazoharibu fedha zako bila wewe kujua. Hatari ya kwanza, kutokuwa na bajeti. Bila bajeti, pesa zako hazina mwelekeo. Unaishi kwa mazoea badala ya mpango. Hakikisha unaandika bajeti kila mwezi. Hatari ya pili, matumizi ya hisia. Unanunua kwa sababu umechoka, umekasirika au una furaha. Huo ni mtego mkubwa wa kifedha. Fedha hazipaswi kuendeshwa na hisia. Hatari ya tatu, mikopo isiyopangwa. Unakopa kila mara bila mpango? Unajichimbia shimo la madeni. Mikopo ni mzigo kama haijatumika kwa uangalifu. Hatari ya nne, kutojiweka akiba. Bila akiba, shida ndogo tu inaweza kukuangusha. Anza kuweka hata kidogo kila mwezi. Hatari ya tano, kufuatilia mitindo. Kila ukipandishwa mshahara, unabadilisha maisha. Hiyo ni inflation ya maisha. Jenga maisha ya fedha yaliyo thabiti kwanza. Hatari ya sita, kutojifunza kuhusu fedha. Kama hujifunzi kuhusu fedha zako, utapoteza nyingi. Tumia muda kujielimisha, si lazima uwe mtaalamu. Anza na kidogo. Hatari ya saba, kuahirisha maamuzi muhimu. Kuahirisha kuanzisha biashara, kuanza kuwekeza au kuweka akiba ni kuchelewesha mafanikio yako mwenyewe. Anza sasa. Kama umejifunza kitu kipya leo, bonyeza like, share kwa rafiki na usisahau kujiunga ili tuendelee kukuonyesha njia ya uhuru wa kifedha.